Bana, hii ni Simba Day Manyara hapa tawi la Simba, ambapo kwa muda huu ambapo tunazungumza kuna mashabiki ambao wamejitokeza katika zoezi la uchangiaji damu salama katika banda ambalo lipo pembeni kidogo katika tawi hili la Simba, na niko na moja kati ya shabiki wa Simba ambaye tayari kwa hivi sasa amekwisha kuchangia damu. Hebu tuweze kuzungumza naye nini ambacho kimemsukuma zaidi yeye kujitokeza na kuchangia damu kwa lengo la kuokoa maisha ya Watanzania wengine. Karibu sana, majina yako bro?
Jina naitwa Salim Musa Omari, ni mzaliwa wa Kikore na hapa nipo Babati. Kazi yangu kubwa mimi ni fundi ujenzi.
Leo umejitokeza katika zoezi la uchangiaji damu ikiwa ni kusherekea siku ya Simba Day. Hebu tuambie nini kimekusukuma zaidi kuja katika viwanja hivi?
Mimi kama mimi binafsi nilichopendelea, kwanza naipenda Simba tangia zamani na mpaka hivi sasa ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Na kichonisukuma, ndugu zetu wengi sana wapo Mrara, wapo mkoani kule, wengi sana wanateseka kwa ajili ya matatizo ya damu. Unaweza kukuta labda ajali imetokea bahati mbaya, unakuta pale mpaka nani kuja kutafuta ndugu zake kwa ajili ya kuchangia damu. Lakini mimi kama mimi na masika, mimi kama mimi binafsi kwa ajili ya kuangalia ubinadamu na utu unasemaje.
Kwa upande wa mechi ya leo kati ya Simba na timu ile ambayo itakwenda kucheza mchezo wa kirafiki katika kuzindua kikosi cha Simba, pengine utabiri wako katika mechi hiyo ikoje?
Utabiri wangu mimi ni ushindi upo pale pale, tunaendeleza kama miaka yote tulivyozoea, na mpaka hivi sasa hivi ninapozungumza bao tatu zipo za wazi.
Na unahisi nini ambacho kitakuwa cha tofauti katika kusherehekea siku ya leo ya Simba Day tofauti na mwaka jana?
Tofauti ya mwaka huu itakuwepo. Tofauti ya mwaka huu itakuwepo kwa sababu kwanza kabisa tumezoea kuna wachezaji wawili tuliowazoea ambapo kuna Chama na Miquissone, lakini sasa hivi tutaweza kuangalia maana hawa walioletwa sasa hivi hatujawaona, ndio tunatarajia kuwaona leo na tujue mapungufu yatakuwepo wapi na uzoefu utakuwepo wapi.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana, karibu Kikore.
Kwa majina naitwa Charles Mtiesa, ni mwanachama wa Simba Sports Club tawi la Babati. Kama unavyotuona kuna activities nyingi sana zaidi ya mwaka jana. Tumejipanga vizuri kama unavyoona hapo, tunachangia damu. Swala la kuchangia damu ni muhimu sana. Kwa hiyo tumejitokeza kwanza kujitoa kufanya shughuli ya kijamii, kuchangia damu. Pili, tumejipanga baadaye kuangalia timu yetu itavyocheza na TP Mazembe. Matarajio yetu ni kuona soka kubwa, soka safi. Vijana wamejipanga, wamefanya mazoezi kwa muda mrefu, wameweka kambi Morocco, wamerudi, wameendelea na kambi. Kwa hiyo matarajio yetu kuona mechi ya leo itakuwa ni kubwa nzuri. Kwanza Simba ni timu kubwa, tunacheza na klabu kubwa pia TP Ingrabe Mazembe ya Lubumbashi kule Kongo. Wako vizuri, wamechukua ubingwa wa Afrika mara kadhaa, ni timu bora. Kwa hiyo timu bora inakutana na timu bora nyenzake. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuisupport timu yetu.
Ubora wa kikosi uko vipi?
Ubora wa kikosi kama unavyojua, tumeongeza wachezaji wengine wa kimataifa. Kama unavyojua tumeongeza Nyoni, tumeongeza Banda kutoka Malawi, tumeongeza beki wa kati Mkongomani yuko vizuri. Kwa hiyo kikosi kiko bora maeneo yote. Maeneo yote ambayo kidogo yalikuwa yanalegalega sasa hivi yameongezewa watu, kiko vizuri kuanzia golikipa mpaka maeneo yote kiko vizuri.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa David Laswai, ni shabiki na mwanachama wa Simba kutoka tawi la Simba Manyara. Leo ni siku yetu, siku ya Simba Day kama ilivyotarajiwa tarehe 19 Septemba 2021, na tayari nchi nzima wanachama wa Simba wanasherekea na kushangilia siku yao ya Simba Day. Ni matumaini yetu makubwa katika siku hii kuna mambo makubwa tunaenda kufanya. Kwa mfano, katika tawi letu la Simba tunasherekea siku hii kwa uchangiaji wa damu. Tunafanya zoezi hili ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wana uhitaji wa damu, na kama ulivyoona tayari zoezi linaendelea na tayari damu wanachama na mashabiki wameshajitokeza kuchangia damu ili kuweza kuokoa maisha ya Watanzania. Jingine pia tuna matumaini makubwa na klabu yetu kwa sababu kikosi chetu kimeboreshwa katika maeneo kadha wa kadha ili kuhakikisha tunaiwakilisha vyema klabu ndani na nje ya nchi. Ukiangalia kikosi tayari kilianza pre-season kilivyoenda nchini Morocco.
Baadaye kikarudi kikaenda jijini Arusha. Yote hii ni kuhakikisha tunaboresha kikosi na tutakapoanza ligi, ligi ya ndani na ligi ya nje, lazima tuiwakilishe nchi yetu kwa kimataifa. Ndio maana tunasema Simba is next level. Wengine tu wanakuja wanaiga. Siku zote Simba inaanza na wengine wanaiga.
Naam, kutoka Babati hapa leo tawi la Simba mkoa wa Manyara linafanya jambo lao ambalo ni katika hatua tu za kusherekea siku ya Simba Day, ambako leo pia kuna mechi ya kirafiki dhidi ya Simba na TP Mazembe, na wengi wana matarajio makubwa sana kuelekea hiyo mechi, lakini kubwa zaidi pia kwa hapa Manyara mashabiki wamejitokeza katika zoezi la kuchangia damu, hii ikiwa ni mwendelezo wa kusherekea siku ya Simba Day ambayo inafanyika leo pale jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, ambako ndiko zoezi zima la kusherekea siku ya Simba Day linafanyikia kule. Lakini kwa mikoani huku mashabiki wamejitokeza katika matawi na wanaendelea kufanya mambo mbalimbali ambayo ni katika kuendeleza kusherekea siku hii ya leo. Kutoka Manyara, mimi ni ripota Global TV. Asante kwa kuifuatilia na endelea kulike na kushare.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.